Kwa majina naitwa Dorothy John Mwamsiku, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro. Sisi wana Morogoro tunajipanga tarehe 26 kwenda kumsapoti kijana wetu Twaha Kiduku pale kwenye ukumbi wa Tanzanite. Ninawaomba Watanzania wote wapenda michezo, wana Morogoro, lakini pia hata wageni kutoka maeneo mbalimbali waje ili wamuone jinsi gani kijana wetu anavyopambana na anavyoitangaza nchi yetu kwenye eneo hili la michezo, hasa mchezo huu wa ngumi. Watu wote waliojipanga kuja kuliangalia pambano hili wajue Morogoro iko salama. Morogoro iko salama, lakini pia Morogoro tumejipanga vizuri katika kupokea wageni wetu wote. Upande wa chama tumejipanga, tutawakarimu vizuri na tutawapokea na maeneo yatakuwa rafiki. Lakini pia serikali iko vizuri mkoa wa Morogoro inayoongozwa na mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Martin Ruben Shigela. Nina imani amani na utulivu utakuwepo na wageni wote watakaokuja katika mkoa wetu wasiwe na wasiwasi, waje wakiwa na furaha. Morogoro nzuri, Morogoro inapendeza, Morogoro ina vipaji na tunaendelea kuibua vipaji vingine vya wasanii wachanga. Njooni mje muone mfalme kwenye ufalme wake. Lakini pia kwa kuja kumuona Twaha Kiduku wa Morogoro, tunamheshimisha mama yetu mpendwa, kipenzi cha Watanzania, katika kutimiza mwaka mmoja toka amepata nafasi hii ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vijana wake wanaendelea kumpambania na vijana wake wanaendelea kumuunga mkono, na kijana wa Morogoro anakwenda kushinda katika kumheshimisha mama yetu na kumshukuru kwa kazi kubwa anazozifanya kwenye taifa hili la Watanzania. Kwa hiyo mwaka mmoja wa Mama Samia, mkoa wa Morogoro umejipanga kwenye mengi. Tumeanza tarehe 12 wilaya ya Kilosa jana, tumempongeza, tunaendelea kumpongeza, na tarehe 26 tutampongeza zaidi pale tunapomshangilia kijana wetu Twaha Kiduku.
Mimi naitwa Jabiri Omari Makame, ni mkuu wa wilaya ya Gairo. Tumepokea kwa furaha kubwa pambano ambalo linakwenda kufanyika tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Mpambano kati ya Twaha Kiduku ambao ni bondia wetu wa Kitanzania dhidi ya Alex Kabangu kutoka nchini Kongo. Hii ni fursa kwetu sisi wana Morogoro kwenda kumuunga mkono kijana wetu wa Kitanzania ambaye amekuwa akionyesha ushindani mkubwa katika tasnia hii ya ngumi hizi za kulipwa. Kwa nitoe hamasa na nitoe rai kwa vijana, lakini kwa wana Morogoro wote kuweza kujitokeza kwenda kumuunga mkono bondia huyu kijana wetu wa Kitanzania. Lakini tumie fursa hii pia kupongeza wadau mbalimbali, vyombo vya habari, lakini serikali kupitia wizara ambayo inahusika kwenye hili eneo la kuweza kuwekeza jitihada kubwa zaidi kuweza kukuza michezo hii ya ngumi za kulipwa, kwa sababu inatoa ajira, lakini ni fursa ya kuweza pia kukuza uchumi na kuweza kusaidia maendeleo yetu katika masuala mbalimbali ya kisiasa, kijamii na kiuchumi. Shime wana Morogoro, shime wa Tanzania, karibuni tarehe 26 mumuone mfalme katika ufalme wake.
Kwa jina naitwa Mathayo Masele, ni mkuu wa wilaya ya Malinyi. Ninayo furaha kubwa siku ya leo kwa sababu tumehakikishiwa lile pambano la tarehe 26 la kijana wetu Twaha linakuja kufanyikia katika mkoa wa Morogoro. Hii ni kwa mara ya kwanza toka mimi nimekuwa ninaona pambano kubwa la kimataifa linafanyikia kwenye eneo la Morogoro. Wasiwasi wangu labda sasa labda eneo liwe dogo, nikiamini kwamba Watanzania wengi ambao walisafiri wakati fulani kwenda Dar es Salaam kumshuhudia Twaha Kiduku sasa watafika hapa. Ninaamini sasa wa Dar es Salaam watakuja, lakini niwahakikishie tu watu wa Malinyi kwenye wilaya yangu ni wapenzi sana wa michezo, wapenzi sana wa nyimbo, wapenzi sana wa burudani, wapenzi sana. Ni matumaini yangu kwamba wengi watakuja kumuunga mkono. Na nitoe wito tu kwa wenzangu katika maeneo mengine ya mkoa huu, tuje tupigane, tuje tupambane, tumpe moyo kijana wetu. Kwa sababu huyu akifanya vizuri, maana yake hata mambo mengine muhimu ambayo yanaweza kuja kutokea katika wilaya yetu yatatokea. Tuna wana michezo wazuri sana, footballers, na sasa ni maboxers. Sasa kama boxer anakuja kufanya vizuri namna hii, maana yake ni kwamba ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunaenda kumsupport. Na tunamsupport kwa sababu mbili. Ya kwanza ni uwekezaji, kama uwekezaji mwingine unaleta ajira, lakini la pili michezo ni uchumi. Kwa hiyo tukija hapa, hata sisi wananchi wakija hapa wakalala kwa ajili ya Twaha, tunaacha uchumi kwenye mahoteli yetu, tunaacha uchumi katika maeneo mengine. So mimi nawakaribisha sana, mimi kama mkuu wa wilaya wa Malinyi nawakaribisha sana, na nitakwenda kuhamasisha watu wangu waje wajionee kazi kubwa ambayo inafanywa na vijana wetu wa mkoa wa Morogoro.
Kasoro bahari na shangwe za masumbwi, Ndonga mawe wa ukae wanasema twenzetu Morogoro. Ni Twaha Kiduku dhidi ya Alex Kabangu toka Kongo, Juma Misumari dhidi ya Joseph Zumba Kukwe, Karim Mandonga dhidi ya Mohamed Mkude, Ayubu Mwamkina dhidi ya Abdalla Lioba, Pasco Manyota dhidi ya John Lua, Mrisho Mzezele dhidi ya Jamal Kunoga. Na je, Joseph Mchapeni kuendeleza ubabe? Kama haitoshi, Abdallah Pazi aka Dullah Mbabe atapata mwaliko rasmi siku hiyo ya kuja kumwangalia fundi wa ngumi na mwamba Twaha Kiduku. Kwa heshima ya mama, huku tukimheshimisha mwanamke Fatuma Yazidu atamkabili Flora Machela, Stumai Muki kupepetana na Lulu Kayage, Najima Isike kujiuliza kwa Halima Bandola. Ni tarehe 26 mwezi huu wa tatu kuanzia saa 12 jioni ndani ya ukumbi wa Tanzanite Morogoro. Imepewa nguvu na Euromax, Magado Hotel Mzinga, mabasi ya SMH Logistics Coach, Global TV, Champions na Azam TV.